Bila kufanya hiyo kazi ya... Sasa wewe unauliza swali afu unaangalia kule shekhe, au swali la kutumwa? Maana unataka unisikilize mimi. Sasa wewe unaniuliza swali afu unaenda kucho. Nimekaa miaka miwili bila kufanya kazi ya mpira, na ndio kipindi nimepata endorsement nyingi kupita kipindi chochote katika maisha yangu, na nilipomuoa Zai imekuwa hivyo. Kwa hiyo si nimezungumza katika touch ya jokes ambayo labda wewe hujaelewa, ni kwamba kwa yeye kupata product inanisaidia katika namna fulani mimi, lakini sio kwa sababu ya majukumu. Mimi alhamdulillah kiriski kidogo mimi nalima hasa, kiriski kinapatikana, si kikubwa, lakini cha kuweza kubadilisha suti na kutaka kwenda kutembea Amsterdam au Paris na mke wangu, basi kidogo hicho nakipata, lazima niseme alhamdulillah. Kwa hiyo sina ubabaifu huo wa kusema eti hapana, hapana, sidhani. Nishavuka, yani brand yangu nishoijenga nishavuka katika hizo level zako unazosema. Yani siko katika level hizo mimi tena. Nasema ukizungumza mpira bila Haji Manara hapo hapo unanish. Kwa hiyo unanishauri NISTAAFU. Wewe umenishauri basi sawa, nitasikiza ushauri wako, lakini kila jambo na wakati wake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Mwanadamu anayefikiri sawa sawa huwa hakurupuki katika maamuzi yoyote yale, iwe ya kuoa, iwe ya kazi, iwe ya biashara. Lazima utulie, ufikirie. Bado kwa namna yoyote ile sitaacha au sitaachana na mpira kwa maana ya 100%. Unajua mimi mpira tofauti na nyie wengine wote au asilimia kubwa ya hawa wote waliopo, mimi mpira sijakutana nao barabarani. Mimi mpira is part of my life. Nimezaliwa na wacheza mpira. Baba yangu alikuwa mcheza mpira mashuhuri. Upande wa mama yangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yaani unaona hiyo blood yangu inatokana na football. Nimefanya kazi kwenye media years and years and years kuutumikia mpira. Nimekuwa msemaji wa club zote mbili kubwa kwa miaka. Kwa hiyo mimi mpira is not about mchezo kama wengi wanavyouchukulia. Ndio maana sifanyi uchale unapokuja mpira, kwa sababu mimi mpira ni part of life, of my life. Umenilea, umenisomesha, umenipa jina, umenisaidia kunipa pesa, bado unaendelea kunipa endorsement. Kuachana mimi na mpira direct, kwa maana moja kwa moja, ni siku ambayo mtakuwa mnabeba jeneza la mtu anaitwa Haji Manara, mkiimba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini it's my life, naachaje na maisha yangu? Mpira is my life. Wengi walio kwenye mpira sio maisha yao, wanakuja fluke. Huyu anapata kazi hii, huyu anapata kazi hii, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa. Mimi ni maisha yangu, ndugu zangu. Maisha, yani unajua maisha kamili ni maisha, yani mpira mimi ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo iko siku naweza nikapunguza kazi hizi, nikaacha hiki, nikaacha hiki, lakini kuachana nao kabisa haiwezekani. Haiwezekani. Taachana na vipi na maisha yangu? Baba yangu yule unaona mtu mzima hawezi kwa siku anaangalia mechi 8 7 nyumbani. Akikaa ataangalia timu channel hii, akitoka DStv na Azam, kwa sababu ni maisha yake. Ataacha vipi? Yaani pale mwambie mzee Sande, bwana wewe sasa hivi ushakuwa mzee bwana, usiangalie kabisa mpira, wewe sasa hivi shughulikia masuala. Hawezi, kwa sababu ni maisha yake. Kwa hiyo na mimi pia ni maisha yangu. Mimi umenisomesha mzee. Yaani ujanja wangu wote nini ni zamani kwa nikipita mtaani naitwa mtoto wa Sunday Manara, huyo mtoto wa Sunday Manara. Nimepelekwa shule Mbeya Chimala, naanza kuanza form 1. Baba yangu sijui kafanya nini, mfuko wake wa hela kausahau wapi. Tumefika pale nimepokewa shule kwa jina lake bila kulipa ada. Yaani nikuonyeshe mpira ulivyo na thamani. Yaani nimeenda kusoma Chimala sekondari, ada ya mwanzo baba hakulipa, akarudi Dar es Salaam akatuma kwa Telegram miaka hiyo. Ni mpira. Haya, ungekuwa wewe mtoto wa Abdalla Shomvi ungepokewa hivi?
Lakini kwa sababu ni mtoto, ni star alikuwa. Kwa hiyo mpira kwangu mimi ni zaidi ya maisha. Iko siku naweza, kuna baadhi ya mambo nitaachana nayo, na wakati muhimu utakapofika nitasema. Lakini kuachana kabisa na maisha ya mpira, kwanza nitakuwa sitendei haki nafsi. Nafsi ni kitu kikubwa sana. Nafsi yangu mimi na mpira, najua mimi siangalii hata mke wangu, bahati mbaya najua movie zake inabidi tu ni sababu ndo mke wangu. Mimi naangalia mpira tu. Mimi ni chizi kabisa kwenye football. Wallahi, zai mimi nimeanza kumwangalia baada ya kumuona, nataka mke wangu kumbe mcheza sinema naangalia mimi. Hapo huyo nani ananielekeza, huyu nani, huyu nani. Lakini mimi mpenzi wa football. It's my life. Thanks.
Sawa, asante. Umeuliza maswali mengi kwa Haji, lakini natamani pia kwa
Habari zenu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha leo hapa. Lakini pia naomba niwashukuru Darling kwa nafasi hii mlionipa ya kuwa balozi wenu, na niwaahidi tu sina mengi ya kuongea. Niwaahidi nitaifanya kazi yangu kwa ukubwa na nitafanya kwa ushirikiano wote ili tutimize malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Kama alivyosema hapa dada Maria kwamba Darling wana nywele nyingi aina tofauti tofauti. Kama hizi nilizosuka mimi ni rasta zinaitwaje? Sensation. Na pia wana nywele aina nyingi tofauti tofauti, na hata kwa ambao hawapendi kusuka kama alivyosema pia wana maweaving. Na nywele zao wanaweza wakasuka watoto, zipo za watoto, zipo za watu wazima, rika lolote anaweza akatumia nywele za Darling. Sina mengi. Mwisho kabisa naomba nimshukuru meneja yangu, mume wangu Haji kwa kunisindikiza na kwa kunisupport na kwa kuipigania hii mpaka imefika hapa. Napenda pia niwashukuru waandishi wa habari. Sina mengi ya kuongea. Asante.
Sawa, nafikiri tumefahamu kitu gani ambacho kimekutanisha siku ya leo, na marketing manager tokea Darling Hair akazungumza vizuri. Mimi nitoe fursa pia kwa waandishi wa habari kama mna swali kuanzia kwa balozi ambaye ni mpya. Karibu. Karibu.
Yes, naitwa Mikael Mgongolwa kutoka Radio Faraja Shinyanga. Tunahongera sana kwa nafasi hiyo ya kuwa balozi. Labda ningependa zaidi kufahamu kwamba kwa nafasi ambayo umeipata sasa ya kwenda kutumikia Darling kwa balozi wao, labda ni majukumu yapi hasa makubwa ambayo unatakiwa kwenda kuyatekeleza?
Okay.
Sniper. Asante kwa swali lako, naomba nilijibu tu kwa ufupi. Majukumu ambayo natakiwa kuyatekeleza ni kuhakikisha bidhaa za Darling zinazidi kutambulika, zinazidi kutumika na watu wengi ambao wananifuatilia. Kwa hiyo kazi yangu kubwa hasa ni kuhakikisha tunaifikisha Darling mbele zaidi. Asante.